Dylan ni moja kati ya mtoto ambaye anatajwa sana kuipitia hii hali ya kuachwa na mzazi wake wa kiume. Nazungumzia babake, si ndio? Kama unafahamu vizuri, kulikuwa kuna stori nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea kumuhusu huyu mtoto, na alipozaliwa watu walisema kwamba huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz, lakini pia wao wenyewe walikuwa wanafunguka kwamba huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz, si ndio? And of course Diamond Platnumz alikuja kuimba kupitia nyimbo yake ya Fresh, ilikuwa ni remix ambayo alifanya na Fid Q. Alisema kwamba eti wananiita Baba Dylan, si ndio? Kuna mambo mitaani. So design fulani hivi kama kuna namna ambavyo alikuwa anakataa ule uhusika wa kuwa baba wa Dylan, si ndio? Na mpaka right now tumezoea kumuona Diamond Platnumz akiwa na watoto wake tofauti tofauti, akiwa na Nasib ambaye yupo Kenya, lakini pia Tiffah pamoja na Nillan ambao wapo South Africa. Amekuwa na utaratibu wa kuwafuata, lakini kwa Dylan imekuwa tofauti sana. Huyu mtoto anaishi hapa Bongo, lakini ile time tu ya kuonana imekuwa changamoto, yani kipengele. Kwa muda mrefu sana tujashuhudia picha yoyote au video yoyote ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na huyu mtoto Dylan ambaye anasemekana kuwa ni mtoto wake. Lakini pia hivi karibuni kumetokea story za huyu mtoto kuhusishwa na Billnass, kwamba Billnass ndo baba wa mtoto, si ndio? Wananzengo wengi sana walikuwa wanazungumzia hiko kitu, anasema kwamba huyu mtoto ni wa Billnass, lakini Billnass amekuja kukanusha kwenye interview ambayo alifanya na kipindi cha Wasafi kwamba huyu mtoto sio wa kwake, si ndio? Alisema kwamba huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz na linajulikana hilo. So kuna watu wanajiuliza kama mtoto ni wa Diamond Platnumz, kwa nini hakai naye? Kwa nini amposi? So ni maswali ya watu wengi sana, na ndio maana Dylan anaingia kwenye hii list siku ya leo. Watu wengi wanazungumza kwamba huyu mtoto ameachwa na babake, yani design fulani hivi kama hakuna mahusiano mazuri na babake. Let me know on comment section, unaweza kuniambia hapo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Baby Fantasy. Huyu ni mtoto wa Majizo, anaitwa Baby Fancy of course. Ni mmoja kati ya watoto ambao wanapenda sana fashion, na hapa Bongo huyu ni mtoto ambaye ana rangi yake ile asilia kabisa, rangi ya asili ambayo amechukua kutoka kwa baba yake. Naomba kwamba Majizo ana rangi fulani hivi kama nyeusi fulani hivi, so huyu mtoto amechukua ile black skin, si ndio, kutoka kwa baba yake. Lakini pia ni mtoto ambaye anapenda fashion kama ambavyo nimekwambia. Ukipita kwenye peji yake utaona ni namna gani ambavyo anazingatia sana fashion, lakini ni mtoto ambaye ana upendo mkubwa sana kwa ndugu yake Dylan, si ndio? So unafahamu kwamba Hamisa Mobetto amezaa na Diamond Platnumz inavyosemekana, lakini pia na Majizo. Sasa kwa huyu mtoto bwana, inaonekana Majizo yupo mbali kidogo na huyu mtoto, yani kwa muda mrefu ana chill na wale watoto kutoka kwa Elizabeth Michael Lulu. Huyu mtoto design fulani hivi kama hampi muda mrefu wa kukaa naye, kitu ambacho watu wengi sana wanakipenda na wanakienjoy kutoka kwa Hamisa Mobetto. Afosi vitu, yani kama mtoto anaamua kuachana naye basi huyo achana naye, yeye anaendelea kumlea kama kawa. So kwa upande wa Baby Fans, kwa muda mrefu sana hajaonekana kukaa na baba yake Majizo. Unafahamu kabisa kwamba Majizo ni mmoja kati ya mtu ambaye ana jina kubwa sana hapa Bongo, lakini kwa huyu mtoto imekuwa tofauti kama tulivyozoea kumuona akiwa tofauti na watoto wengine, na tuliona akiwa kwenye birthday ya watoto of course wa Elizabeth Michael Lulu, yani ametokea kwenye birthday zote, lakini kwenye birthday ya huyu mtoto hajawahi kutokea kabisa. So ni swali kwa watu wengi sana ambalo wanajiuliza, huyu Baby Fancy ni nini ambacho kinaendelea kwa baba yake Majizo, yani hampi time ya kukaa naye kwa muda mrefu sana, si ndio? Tumeangalia hapo moja kwa moja, tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa pia tunaenda kumtazama Myra Mane. Huyu ni mtoto wa Gigy Money of course. Watu wengi wanazungumza kwamba huyu mtoto design fulani hivi kama ameacha kabisa kuchukua tabia za mama yake, si ndio? Yani kuna namna ambavyo yupo tofauti sana, labda amechukua tabia za baba yake. Baba yake ni Mojay. Sasa kwenye hilo swala la baba yake, unakumbuka kuna kipindi ambacho Gigy Money alikuwa anatoa malalamiko kabisa kwamba Mojay apeleki huduma za huyu mtoto Myra Mane. Yani kuna namna ambavyo kama amemsaliti hivi huyu Myra Mane, atambua kwamba Mojay sasa hivi ana mtoto mwingine kwenye ndoa yake ambayo ameifunga na mahusiano yake ambayo ameyafunga mengine kabisa. Unafahamu vizuri kwamba kuna kipindi ambacho walikuwa wanagombana kabisa, wanatoa wanapeana lawama mpaka walifikiana mbali kabisa. Kuna video clip ambazo zilikuwa zinaonyesha wakigombana, si ndio? Lakini sasa hivi wapo vizuri sana. Lakini swala la mtoto kuonekana na Mojay kwa pamoja Ni swala ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa huyu mtoto na baba yake moja, because kwa muda mrefu sana hawajaonekana kwa pamoja, na Gigy Money alikuwa analalamika kuhusiana na swala la gharama za mtoto hazionekani kutoka kwa baba. So design fulani hivi inaonekana kwamba baba amemtupa mtoto wake kwa kiasi fulani hivi. I don't know kama sasa hivi atakuwa anapeleka, lakini story kubwa zilikuwa ni hizo. So that's why tumemuingiza Maira Mane kwenye hii listi, because baba yake kama mzingatii hivi, inaonekana anamzingatia sana mtoto mwingine kutoka kwenye mahusiano mengine, si ndio? So tumemtazama hapo Maira Mane, and of course moja kwa moja tumtazame mtoto ambaye anafuata, na hapa tunaenda kumtazama Zuu Konde ndo ambaye tunamtazama hapa. Huyu ni mtoto wa Harmonize, mtoto ambaye hana jina kubwa sana kama tulivyozoea kuona watoto wa mastaa tofauti tofauti kama Jaden Vani, si ndio, wakina Jaden the Greatest, wakina Dylan, kama tulivyozoea kuona tuna mastaa wengi sana hapa Bongo. Kwa upande wa Zuu Konde imekuwa tofauti sana. I don't know, labda wazazi wake wamemweka mbali na mitandao ya kijamii, yani kumposti, kuwa pamoja naye na vitu kama hivyo, si ndio? Sasa kwa huyu mtoto, unajua Harmonize aishi na huyu mtoto kwa pamoja. Huyu mtoto anaishi na mama yake, yani mzazi wake wa kike, si ndio? And of course kwa muda mwingi sana huyu mtoto anakuwa na mama yake, yani ni mara chache sana ambapo Harmonize anaonekana yupo na huyu mtoto kwa pamoja. Yani muda mwingi sana Harmonize anakuwa amesafiri, anamwacha huyu mtoto. So mtoto anapata malezi makubwa sana kutoka kwa mama tofauti na baba. Baba anakaa naye kwa muda mfupi sana. I don't know, labda kutokana na kazi ambazo anazifanya Harmonize na ubizi wake ndio unasababisha kuwa mbali kidogo na huyu mtoto. Yani kwa asilimia kubwa sana huyu mtoto akiwa na baba yake anaonyesha kabisa kwamba amemiss kukaa na babake Harmonize. So time nyingi sana, time ndefu sana anatumia kukaa na mama yake na mzazi wake wa kufikia, I mean mzazi wa kiume, si ndio? So Zuu Konde pia ni mzazi ambaye ni mtoto ambaye anasemekana kuachwa kwa muda mrefu sana na baba yake Harmonize. Wewe unalionaje hilo? Unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment pia, na hapa tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Hapa tunaenda kumtazama pia mtoto wa huyu ni Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz, and of course ni mtoto ambaye ana mashauzi mengi sana. Watu wanasema kwamba huyu mtoto ustaa umemfuata, si ndio? Yani ustaa umemfuata, ustaa wa mama yake Zari the Boss Lady na ustaa wa baba yake Diamond Platnumz. Sasa kwa upande wa huyu mtoto, watu wengi wanazungumza kwamba kwa muda mrefu sana pia ana apati muda mrefu kukaa na baba yake. Kuna kipindi ambacho alikatazwa kabisa na babake, alikatazwa kwenda kumuona mtoto wake, alilalamika sana. Of course ilikuwa ni 2018 19 hivi, kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa yupo na Zari the Boss Lady na hawajachana kwa muda mrefu sana, si ndio? So sasa hivi kidogo anapata mwanya wa kwenda kumuona mtoto wake, lakini kwa time ndogo sana sana sana. Unafahamu kwamba huyu mtoto anaishi South Africa, so ni ngumu kwa babake kwenda kumuona kila time. So design 5 inaonekana kwamba mtoto yupo mbali na babake kwa muda mrefu sana, lakini ni mtoto ambaye anamuappreciate sana babake na anamkubali kinoma noma, si ndio? So Tiffah Dangote ndo ambaye anatufungia list yetu siku ya leo, tumemtazama hapo. Nafahamu kwamba huyu mtoto ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, si ndio? Weka comment yako hapo, niambie unadhani ni sababu gani ambayo inawafanya hawa watoto kukaa mbali na baba zao. Unaweza kuandika kwenye sehemu ya comment hapo, make sure subscribe na turn on alama notification kwa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Wakati mwingine tena, bye bye.